Tuna zoezi la kuhamisha makaburi haya ya Vingunguti mtaa wa Butiama, na haya ni makubaliano kati ya wananchi pamoja na sisi kama jiji. Kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu sana, mto unazidi kutanuka na kufata nyumba za watu, na kwa upande huu imekuja hadi kuchukua miili ya watu, bimaana makaburi. Kwa hiyo tukakubaliana tufanye mpango wa kuhamisha haya makaburi, na hivi ninavyozungumza tayari zoezi hili lipo linafanyika, na makaburi haya tunayahamisha kuwapeleka Mwanagati, na hapa tutafukua miili zaidi ya 200 kwa sababu ilikuwa lengo ni 189, lakini kadri wananchi wanavyojitokeza na wanaonyesha makaburi yao, kwa hiyo tutakwenda zaidi ya 200 hadi 220, na tumetenga bajeti takriban milioni 23 kama jiji kuhakikisha tuna afford gharama za sanda, lakini gharama vile vile ya uchimbaji makaburi na ufukuaji, lakini vile vile na gharama ya gari ambalo la kusafirishia ambalo lipo hapa, lakini vile vile na sanduku. Lakini sisi kama jiji tukatoa maoni kwa wananchi, endapo mtu atataka mwili wake uhamishwe kutoka hapa Vingunguti labda kupelekwa mkoani, bi maana gharama hiyo itakuwa ni juu yake, lakini sisi gharama yetu ni kutoa mwili hapa na kupeleka Mwanagati. Lakini nishukuru wananchi wengi wameitikia mwito huo na wamejitokeza kwa wingi sana, ni wachache tu ambao hawajafika. Lakini kutokana na wingi huu tuliweka bajeti ya siku 3, lakini kutokana na hili zoezi na mvua namna ilivyo litavuka zaidi ya siku 3. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ambao wanatusikia kwa kupitia vyombo vya habari ambao ndugu zao wameweza kuwasili hapa waje. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Muda sio mrefu tutasaini mkataba wa ujenzi wa bonde la mto Msimbazi ambao utaendana na kingo. Kwa hiyo hata hii changamoto itakuwa sasa ni historia. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amzidishie kila la heri.
Asante, mimi naitwa Reginald Mlai, ni afisa afya wa jiji. Zoezi kama tulivyokuwa tumeelekezana, tumefanya maandalizi yamekamilika na leo tumeanza zoezi kama mnavyoona. Kidogo mvua imetuzuia kwa sehemu kiasi, lakini zoezi linaendelea. Tumeanza na awamu ya kwanza kwa wale ambao wanasafirisha kwenda kuzika nje ya eneo la Mwanagati ambako ndio tunakwenda kuzika, lakini wengine tutaendelea nao. Zoezi tutaendelea nalo kwa siku ya leo, siku ya kesho na kesho kutwa tutakuwa tumemaliza eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuhamisha.
Umeona wananchi wameitikia, mwitikio ukoje kwa ujumla?
Mwitikio uko vizuri, japo kuna wengine ambao bado walikuwa hawajajipanga, lakini tumewapa nafasi ya leo, pengine na labda na kesho, lakini tuna uhakika watu wote ambao wamehifadhiwa katika ile eneo tutawahamishia kwenye ile eneo ambalo linastahili.
Jina naitwa Nimzi Hiro Ajoe za Mjema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Butiama katika kata yetu ya Vingunguti. Kuhusiana na zoezi zima la uhamishaji wa makaburi katika eneo hili ambalo limekuwa na changamoto kwa muda mrefu, kwa kweli leo wale ambao wanahusika katika kaburi ambazo ziko katika eneo hili wameitikia mwito wa serikali ambayo imechukua jukumu la kuhamisha makaburi katika eneo hili hatarishi kupeleka kwenye eneo ambalo ni salama. Kwa hiyo kiukweli wananchi wamelipokea zoezi hili kwa furaha na wote wamefika kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mili ambayo inaondoshwa katika eneo hili basi wanakuwa pamoja na serikali katika kuipeleka katika makaburi ambayo yako Mwanagati. Kwa hiyo zoezi hili linaenda vizuri na wananchi wapo hapa kwa ajili ya kuona kila mmoja kwamba mwili wake unaondoka katika eneo hili na kupelekwa eneo ambalo ni salama.
Utaratibu gani ambao unafanyika mpaka mtu anakuja anaufuata?
Utaratibu ambao ulifanyika ni kwanza tuliorodhesha watu ambao makaburi yao yako karibu na ukingo wa mto Msimbazi huu katika eneo hili, na baada ya hapo kupata yale majina, basi baada ya zoezi hili kupelekwa katika ofisi ya kata na kupelekwa ofisi ya jiji la Dar es Salaam, basi jiji lilifanya utaratibu wa namna ya kuhamisha makaburi ambayo yako hatarini, na orodha ya majina hayo tunayo, na ndio hao ambao tunashiriki nao leo katika zoezi hili.
Majina naitwa Sofia Atanasi Bayaga, mimi ni mkao wa eneo la Vingunguti Butiama. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kufanikisha zoezi hili, maana ndugu zetu wengi wengine wameshaondoka tayari na maji kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunateseka sana kwa kweli kwenye mioyo yetu kuona kwamba sasa ndugu zetu inakuwaje. Kwa mfano mimi binafsi, familia ya mume wangu wengi wamelala hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunajiuliza sasa itakuwaje, lakini kwa kweli kitendo hiki kimetufurahisha sana. Tumeguswa kwa kweli, tumefurahi. Tunaishukuru sana serikali pamoja na viongozi ambao wanatuongoza hapa mtaani kwetu.
Lakini zoezi unalionaje?
Mimi naona zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa, yani Watu wako kimya, wanaangalia zoezi linavyoenda vizuri, hakuna malalamiko hivyo, na wamejipanga vizuri kwa kweli. Kwa hiyo majina yameorodheshwa marehemu wetu, kwa hiyo mtu anajua kabisa leo marehemu wake atafukuliwa, wa kesho tayari wanajua kwamba kesho, wa kesho kutwa hivyo. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri bila fujo kama mnavyoona.
Naitwa Manyongo Msura. Ndio. Kwa zoezi hili linalofanyika hapa, sisi tunashukuru kama wananchi na ni wenyeji wa sehemu husika. Sasa kwa hiki kilichofanyika leo tumekipokea kwa mikono miwili na tunafurahi sana, maana tulipokuwa tunaelekea tulikuwa tuelekee vizuri pazuri zaidi, lakini kwa hiki kilichofanyika leo tunamshukuru Mheshimiwa Meya kwa jitihada zake, maana ni kilio cha muda mrefu kwetu sisi. Tunashukuru hata kwa hiki kinachofanyika kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa wananchi sisi tumekipokea vizuri sana. Tunaipongeza serikali kwa hilo.
Naitwa Nuru Wari, ni mkazi wa Vingunguti. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kuweza kuguswa na tatizo letu sisi la kuweza kutuhamishia makaburi kwenda kutuhifadhia ndugu zetu mahali sehemu salama ambapo unaweza hata kesho na kesho kutwa ukamwonyesha iza mjukuu, kizazi ambacho kitakachokuja, bwana babu yako alilala hapa au bibi yako alilala hapa. Tunamshukuru sana mama na meya, mwenyekiti na wajumbe pia wa eneo letu.
Mimi ni mwenyeji wa hapa siku nyingi tu, lakini kwa zoezi la hii iliyochukuliwa na serikali nimefurahi kidogo. Na mimi niko ndani, mke wangu nilimzika hapa, lakini mimi nimeamua kuchukua mwili kupeleka nyumbani. Kwa hiyo watoto wangu ndio wanashughulika na swala hili. Pili, kuhusu utengenezaji wa hapa, naona sioni kazi wanayoifanya. Naona tu wanakwenda pale wanazibaziba mto, hawatengenezi vizuri, wanaondoka, wanafanya hivi. Naona tu wanachukua pengine mafuta wanauza huko, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi yoyote, sioni kabisa. Naona bado makaburi yanaondoka. Hata hivi serikali imeamua kusaidia zoezi hili, lakini bado mlipofikia kung'oa makaburi, lakini yataendelea kung'oka. Sababu nini? Ingekuwa wameshazuia kujenga ukuta ule pale juu pale kwa Lambo, nafikiri ingefanikiwa, lakini bila hivi hakuna kitu, yatazidi kubomoka.